Afueni kwa rais mstaafu Uhuru baada ya mazungumzo na Rais Ruto. Jambo hili lafichuliwa na msemaji wa Ikulu Hussein Mohamed. Haya yanajiri baada ya msemaji wa rais mstaafu Kanze Dena kufichua afisi ya rais wa nne haijakuwa ikipokea ufadhili wake wa kisheria licha ya kuwa na magao katika bajeti. Aidha, Kanze Dena alidokeza kuwa rais amekuwa akijiendeshea shughuli kwa pesa yake mwenyewe, haini ikiwemo mafuta ya magari yake na kulipa wafanyikazi wake, ambalo ni kinyume na sheria. Kwa kujibu madai haya, Hussein Mohamed alisema Rais Ruto ameamrisha kutatuliwe suala la marupurupu anayodai rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Ruto pia aliidhinisha kubuniwa kwa timu ya kuangazia suala hilo.
Kwingineko, naibu wa rais Rigathi Gachagua awacha Wakenya mdomo wazi. Hii ni baada ya kusafiri kwa ndege ya Kenya Airways bila mlinzi na kama amejibebea sutikesi.
Alisafiri Mombasa kuhudhuria kongamano la kisayansi la Jumuiya ya Madawa ya Kenya. Hii ilileta hisia tofauti baina ya Wakenya, wengi wakiamini ni script, huku kiongozi wa walio wengi kwa bunge la kitaifa akidai si rais wala serikali itakubaliana na usaliti wa Gachagua, na anachotafuta ni umaarufu wake kupitia kwa vyombo vya habari vya kijamii ambazo hazitampa mabilioni ili kukidhi kushibishwa tamaa yake ya pesa na uongozi. Je, maoni yako ni yapi kuhusu suala la rais mstaafu Uhuru Kenyatta kupuzwa na serikali na hili la Gachagua kuabiri bila mlinzi? Naye pesa za mstaafu Uhuru Kenyatta katika magao wa bajeti huenda wapi?